Tuombe. Baba waweza, tunakushukuru kwa ajili ya neema na uweza wako, tunakutukuza, tunalibariki jina lako, tunakuhimidi kwa sababu ya wema na msaada wako wa kipekee ambao umeweza kuonekana. Roho Mtakatifu, tunakuja kwako, tunahitaji kujifunza neno hili. Neno hili lifanye kuwa ni roho tena ni uzima, likapate kugusa na kubadilisha maisha ya kila msikilizaji na mtazamaji wangu popote pale anapotufuatilia. Uweza wako Bwana ukapate kuweza kuonekana, Mungu wa mbinguni, hata yule ambaye amekata tamaa, mwingine yuko hospitalini akiugulia na maumivu makali, kwa neno lako Bwana ukapate kuweza kumponya, maana wewe ulituma neno lako nalo waponye mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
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 Mpendwa msikilizaji wangu, basi tunapenda kukualika popote pale ulipo, mwalike mwingine pia, mwambie mtumishi wa Mungu sasa yupo hewani, yuko live kabisa, na mpigie simu. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwa njia ya mtandao kwa wale ambao wako na simu janja, unaweza ukatupata kupitia Facebook yetu, ukiandika Laurent Magike utaweza kupata peji yangu ya Facebook. Basi uki like unaweza kutufuatilia. Na hiyo sasa ina maana sio tu kwa wale wakazi ambao wanasikiliza redio hii, lakini popote pale ulipo sasa ulimwenguni unaweza kabisa kutufuatilia na ukaweza kupata neno la Mungu ambalo litaweza kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tungependa kualika wale wasikilizaji wetu popote pale mlipo. Tutaweza kujifunza neno la Mungu linasema, lenye kichwa kinachosema siku ya leo, linasema sisi tunamhubiri Kristo. Sisi tunamhubiri Kristo. Kama uko na Biblia yako hapo, basi hebu fungua katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa maana kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu aliamua kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waaminio, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi Biblia inasema tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, kwa sababu kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo mtume anaendelea kusema kwamba sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kichwa cha somo letu kwamba sisi tunamhubiri Kristo.
Amen. Kristo.
Hatutakuwa na muda mrefu sana wa kuweza kuangalia neno hili, lakini kwa wale ambao walipata nafasi siku ile ya jana, tuliweza kujifunza neno la Mungu likisema neno langu na kuhubiri kwangu. Paulo mtume tuliweza kujaribu kuchambua vitu mbalimbali ambavyo ni vya msingi sana mtu anapoweza kuvifahamu Vinaweza kumsaidia katika maisha yake ya imani na vinaweza kumsababishia nguvu, mlipuko wa nguvu za Mungu usiokuwa kawaida, na akatembea katika uwezo, akatembea katika mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Paulo mtume alipokuwa na maarifa ya kutosha juu ya jambo hili, Biblia inasema aliweza kufanya mambo makubwa sana kiasi cha popote pale alipopita shetani alipiga kelele. Yaani akisikia tu kwamba Paulo anaenda, labda kama ingekuwa ni leo kwamba Paulo ana mkutano Mbeya, angetanguliza watu kule kujaribu kuharibu sifa ya Paulo na kutukana na kufanyaje, lakini hatimaye walichokifanya ni kumkamata na kumpiga na kumweka ndani. Mara kadhaa wamejaribu kutaka kumuua, lakini hawakuweza kulingana na uwezo wa Mungu uliokuwa ukifanya kazi ndani yake. Hivyo shetani aliweza kumwogopa sana Paulo. Aliweza kumwogopa sana Paulo. Paulo mtume alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini kwa nini aliweza kuogopeka namna hiyo kwa shetani? Sio tu majira yale, lakini hata nyakati hizi za leo. Kama utasikia wapinga Kristo wakijaribu kupinga mambo mbalimbali ya imani ya Ukristo, utaweza kuona yule mtume hasa anayesongwa sana katika yale aliyoyafundisha, katika yale aliyoyanena, huwa ni mtume Paulo. Yeye ndo anasongwa sana kwamba Bwana Paulo alisema hivi, Paulo alisema hivi, wakijaribu kumtafutia kosa. Lakini si wao wanaojaribu kutafuta kosa, ni shetani ndio anajaribu kumpakazia ubaya Paulo ili aonekane ni mbaya. Sasa watu wasiweze kusikiliza maneno yake ama wasiweze kufuata kila alichokifundisha. Lakini wakati wote kweli huwa inajitetea, kweli huwa inajisimamia.
Amen.
Kweli huwa inajisimamia. Mtu aliyefanya vizuri hata akifa, watasema watu, oh, sijui nani mwenda zake sio amefanyaje nini. Mtu hata akifa kama alifanya mambo mazuri, yale mambo mazuri yanabaki. Lakini wakati wote shetani huwa anataka kuyafifisha, kuharibu image ya mtu yule kwa sababu hayupo. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Paulo mtume, kwamba aliweza kuongea mambo ambayo mtu yeyote leo akiyafahamu na kupata ufunuo katika hayo, anaweza kutembea katika uwezo wa kimungu usiokuwa wa kawaida. Ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya shetani mpaka apige kelele kiasi hicho, amwogope Paulo mtume kiasi hicho? Ukiangalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 9, Matendo ya Mitume sura ya 17, labda tusomee hapo. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema Paulo mtume alipokuwa amefika sehemu moja kule Thesalonike, akaingia katika nyumba ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yasoni. Watu wa mji waliweza kumzonga sana yule bwana na hatimaye wakaamua hata kumpiga faini kali sana, na wakimlalamikia kwamba kwa nini watu hao waliopindua ulimwengu wamefika huku nako, alafu wewe tena ndio umekuwa agent wao, umewakaribisha. Nani aliyekutuma uwakaribishe? Tusomee hapo
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa ngapi, Baba Askofu?
Matendo ya Mitume sura 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 5. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha
Wayahudi wakaona wivu na wakajitwalia watu kadha wa kadha
katika watu ovyo wasio na sifa njema,
katika watu ovyo au hovyo, vyovyote utakavyotaja, wasiokuwa na sifa njema, yani watu wakorofi, waongo, wachochezi, wanaweza kusema jambo lolote.
nao wakakutanisha mkutano,
Nao wakakutanisha mkutano, yani wakaalika watu wakasema, bwana njoni, kuna watu hapa wabaya sana. Wakakutanisha mkutano,
wakafanya ghasia mjini,
wakafanya vurugu za kila namna mjini,
wakawaendea watu wa nyumba ya Yason,
wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni,
wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji.
wakataka kuwapeleka sasa kuwashtaki mbele ya wakuu wa mji.
Na walipowakosa,
Walipowakosa hao mitume, walisijua walikuwa wameenda kushuhudia,
wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji,
wakamkokota Yasoni pamoja na baadhi ya ndugu waliokifuatana na Paulo mbele ya watu wakuu wa mji,
wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu
wakipiga kelele wakisemaje? Watu hawa walioupindua ulimwengu
wamefika huku nako.
wamefika huku nako.
Na Yason amewakaribisha,
Na Yasoni amewakaribisha.
na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari,
Angalia wanavyochochea sasa. Na hawa wote, yani none of them, laki wote hawa wanatenda mambo yaliyo kinyume cha rais, kinyume cha mfalme, kinyume cha Kaisari. Kaisari ndio alikuwa anatawala Uyahudi yote na sehemu kubwa ya dunia kwa nyakati zile. Sasa anasema hawa jamaa hawa wanatenda mambo yaliyo kinyume na amri za Kaisari,
wakisema na kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu.
wakisema ya kwamba yuko mfalme mwingine aitwaye Yesu.
Wakafadhaisha ule mkutano na wakubwa wa nchi walipoyasikia hayo.
Wakaufadhaisha mkutano na wale wakuu wa mji walipoyasikia hayo,
Nao walipokwisha kumtoza dhamana Yasoni na wenziwe, wakawaacha waende zao.
walivyompiga faini, wakaambia hatuwezi kumwachia Yasoni, lazima adhaminiwe. Walipokwisha kumtoza faini, wakampiga faini, wakamtoza fedha na labda na kusema kabisa pawe na mtu mwenye nyumba ama vitu visivyohamishika. Hatimaye watu wakamdhamini, ndipo wakamwachia aende zake.
Mstari wa 10, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
Ikabidi wawatoroshe mitume wakawapeleka mpaka Beroya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umeona hapo Biblia inasema hawa walio upindua, hebu rudia hapo kidogo.
Mstari wa 6 unasema, na walipowakosa wakamkokota Yason
Na walipowakosa wakamkokota Yasoni aliyewakaribisha
na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji,
na baadhi ya ndugu mbele ya wakuu wa mji,
wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu
wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu
wamefika huku nako.
wamefika huku nako. Yaani ina maana Paulo mtume ilikuwa ni kwamba popote anapoelekea kile kivuli tu, wakisikia Paulo anakuja Iguribi, sio ni Iguribi labda kama ni wakati huu au anaelekea Nata, au anaelekea Sirori Simba, au sio anaenda Fort Koma. Yaani wakishasikia hivyo inabidi watangulize watu kule, waanze kutia fitina na vurugu. Wakisikia tu oh, Paulo mtume anateremkia huku nani, labda Tunduma, au anaenda Isyesye, kila mahali watu wanatuma watu wanasema aisee, wanaenda wanaleta vurugu. Hao watu wakainuliwa, watu wasiofaa kitu, watu wakorofi, wakaingia mjini wakaanza kutia vurugu, wakasema watu hawa tumesikia watu hawa wamekuja na Yasoni wamewakaribisha, lakini wanapindua mawazo na akili za watu ambao wananena, wote wananena mambo mabaya yaliyo kinyume na mfalme Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu kila mahali tangu nyakati za Biblia mpaka leo watu huwa hawataki kunena vibaya na mfalme.
Amen.
Hata leo hapo ukisikia tu mtu anajaribu akijaribu tu kumkosoa labda Rais Samia na hapo akaeleza kitu cha kumkosoa, watamuona huyu ni shetani kabisa na hawataki, uwezi ukakosoa mfalme. Kwa hiyo wanaogopa, wanasema sasa wakaona kosa la kuwachochea ili ionekana hawa watu kweli wabaya, basi ni kusema hivi wananena yaliyo kinyume na nani?
Na Kaisari.
Na Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo walivyokuwa wamesema hivyo, Biblia inasema ya kwamba wakaenda pale alipo wamekaribishwa kwa Yasoni, wakakuta Paulo na wenzake wametoka kidogo, lakini wakakuta kuna baadhi ya ndugu wamebaki na Yasoni yupo, wakamkamata akaambia, wewe umekaribishaje watu hawa? Watu hawa wakawapeleka mbele wakuu wa mji. Walipofika wakasema, jamani, hawa watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, amewapa hifadhi, anawapa chakula, anawapa nyumba wanalala, halafu wananena maneno yaliyo kinyume na mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakamkokota Yasoni na wale ndugu, baadhi ya ndugu waliokuwepo, wakawapeleka mbele watu wakuu wa mji. Walivyowafikisha pale, wakasema, jamani, watu hawa waliopindua ulimwengu wamekuja huku nako na Yasoni wamewakaribisha. Wakisha kumtoza faini Yasoni, wakawaacha waende zao, lakini wakiwa ina maana kuna kesi na amewekewa dhamana kwamba asiweze kutoroka. Kwa hiyo Yasoni akawa kwenye shida, ilibidi usiku ule wamsafirishe Paulo na Barnaba, wakampeleka mpaka Beroya, wakamwacha endelee kuhubiri huko. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakifuata kwenye maandiko haya ni jambo moja tu, ni kwamba Biblia inasema ya kwamba wakawa wanasema hivi, watu waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Kwa Paulo na Barnaba na timu yake waliweza kufaulu kupindua ulimwengu, watu waliokuwa wapagani, watu waliokuwa hawamjui Mungu wa kweli, watu waliokuwa hawamjui Yesu, wengi sana waliokolewa. Ni tofauti na leo mahali ambapo tuna kompyuta, tuna internet, tuna simu kama hizi, tuna mitandao ya kila namna, si Instagram, Facebook, YouTube na vitu vingine vingi sana, maredio na matelevisheni. Lakini unaweza kuona leo hatuoni ile nguvu ya Mungu, the move of the Holy Ghost, the move of the power of God is not moving in a mighty way. Kwa nini? Hatuoni ile nguvu ya Mungu ikipita katika nguvu zisizokuwa za kawaida za kusababisha ushawishi mkubwa kwa watu kumgeukia Yesu. Kwa sababu gani? Kuna jambo moja ambalo watu wengi leo wameliacha, watu wengi hawalisemi sana, na hilo jambo ndilo chanzo cha nguvu zetu katika imani ya Ukristo.
Amen.
Sasa Paulo aliweza kuling'ang'ania sana kulisema. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
Ni upuuzi.
Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwetu sisi tunamhubiri Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo mtume alikaza kumhubiri Yesu, hakukazia kuhubiri vitu vingine. Wako watu leo wanang'ang'ana sana, wanahubiri theolojia, wanajaribu kuelezea historia ya Israeli, na hata wanabeba watu, bwana twende Israeli, mpaka wa wengine hata ashabatizwa tena akisema oh, lazima nikabatizwe alipobatizwa Yesu. Hayo mambo leo hayana maana. Biblia inasema Yesu alivyofika mahali fulani akasema watu wazee wetu wanamwabudu Mungu katika milima ile, akawaambia kwamba waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Na kweli.
Wewe kama unaenda kutembea Israeli, ndio utembee tu. Kubatizwa Israeli, it cannot change anything in your faith. Haiwezi kubadilisha jambo lolote katika imani yako. Ubatizwe Israeli, ubatizwe Nyamatongo, ubatizwe wapi? Kokote kule utakakobatizwa, ubatizo ni ubatizo. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa watu leo wanaweka uzito sana kwa kuhubiri mambo mengine, wanahubiri mambo ya vitambaa, wanahubiri mambo ya mafuta ya upako, wameng'ang'ana na mafuta ya upako. Sasa unaona watu wanahangaika na machupa ya maji, machupa ya mafuta, wanahangaika na vitu ambavyo havina maana. Paulo mtume hakuweka uzito sana. Wengine wako wanaohubiri viongozi wao. Oh, ukimsema vibaya kiongozi wake atabishana na wewe mpaka atoe jasho. Kulikuwa na mhubiri mmoja hapa na alipotea hivyo, hatujui hata alienda wapi. Yeye alikuwa anaita baba, anajiita baba, baba fulani. Sasa waumini wake wote, kila mtu kwenye nyumba yake alikuwa na kiti chake. Yaani wewe Elisha, kwako lazima uwe na kiti, viti vyenu vyote mnavyokalia nyinyi, lakini kuna kiti cha baba na hakikaliwi na mtu.
Na hakikaliwe.
Unaona? Sasa ni vitu ambavyo havina maana, it's nonsense. Ni vitu ambavyo ni upuzi mtupu. Sasa watu wameng'ang'ana sana kuhubiri vitu vingine. Wengine wanahubiri dini zao, wanahubiri madhehebu yao. Unajua sisi dhehebu letu ni la zamani sana. Yaani nyewe madhehebu yenu yamezuka juzi hapa, sisi letu ni la zamani sana. Uzamani wa dhehebu hauna maana yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo mtume alikaza kumhubiri Yesu, na alikuwa anamhubiri namna gani? Alikuwa anamhubiri kwamba alitumwa na Mungu duniani, akaja akafa, halafu akafufuka. Na hiyo tu peke yake akawa hai mpaka leo. Hiyo peke yake ndio inayomtofautisha Yesu Kristo na mitume na manabii wengine wote. Hiyo inamdifferentiate, inamtofautisha sana Yesu Kristo na mitume wengine wote. Mitume wengine wote walipokufa wamelala mpaka leo. Hakuna yule aliyeamka. Wengine walipokufa wamelala mpaka leo, lakini yeye alivyokuja akasema, nimekuja kwa jambo moja, kumwokoa mwanadamu, nitakufa na siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka.
Nitafufuka.
Kwa hiyo Paulo mtume alisisitiza sana jambo hilo, na hapo ndipo kwenye chanzo au the source. Hiyo ndio source ya nguvu ya Mungu katika maisha ya mtumishi yoyote, ndio chanzo cha nguvu za Mungu katika maisha ya Mkristo yeyote. Utakapojua Kifo na ufufuo wa Yesu na ukauhubiri na ukautaja ukaimba, shetani hataki kabisa kusikia kwamba kuna Yesu ambaye alikufa alafu akafufuka alafu eti anaishi milele. Hataki shetani kusikia kitu kama hicho, na hicho ndicho chanzo cha nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Biblia yako katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile 25 mstari wa 13 mpaka 20. Matendo ya Mitume sura ile ya 25 mstari wa 13 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 13 mpaka wa 20.
Ndiyo.
Siku kadha wa kadha zilipokwisha kupita,
Siku kadha wa kadha zilipokwisha kupita,
Agripa mfalume na Bernike wakafika Kaisaria.
Agripa mfalme na Bernike.